Hilda. Hilda. Hilda.
Namalizia kuvaa mama.
Mimi naingia.
Subiri kidogo.
Huyu nani?
Huyo ni Lei mama. Alikuja toka asubuhi, anasema alikuwa anajisikia vibaya. Nikamwacha tu alale.
Sweet Daddy.
Kanu, nakupenda mwenzio. Najikuta tu moyo wangu unahitaji kuwa na wewe. Nakupenda.
Sawa, mimi nimekuelewa Lei. Tatizo ni hisia zangu hazipo kwako Lei, kwani muda wote nimekuwa ni mwenye kumfikiria Hilda tu pekee.
Kanu, unatambua kabisa Hilda amechumbiwa. Ni mchumba wa mtu. Hilo unalifahamu vizuri tu. Jitahidi kunikabidhi moyo wako Kanu, nakupenda.
Natambua hilo, ila sitachoka kusubiri mpaka pale atakapobadili maamuzi yake. Na katika hili naomba tufanye kama hakuna chochote kilichotokea Lei. Nadhani unajua kwa hizi zote zilikuwa ni akili za pombe, na kama nitakuwa nilikukosea basi naomba unisamehe.
Aida, vipi? Mbona unaniangalia sana mke wangu?
Nakushangaa wewe. Umri huo kweli mtu akugeuza nguo?
Oh. Kwa makubwa. Najua wakati unanita kuhusiana na chakula, nilipotoka bafuni nikaona nisije tumbo wazi mbele ya mtoto, ndio maana nikavaa, sikuangalia kama nimegeuza mke wangu.
Mama, Mende. Mende, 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 nimemwona Mende kaingia huku, kaingia huku Mende.
Hilda. Mbona uko kama mpumbavu? Yaani Mende ndio unanishtua kiasi hiki jamani? Tutakuja kufa na mapresha bure wenzio. Wewe ukoje? Kama ndemwa.
Sasa
Oh, Ida. Hebu muangalie babako.
Oh. Mama, mimi najihisi kama nimeshiba hivi na nina hali fulani ya uchovu. Naomba tu niende nikapumzike.
Haya, usiku mwema.
Sasa mke wangu, maneno mengine sio mazuri kuongea mbele ya mtoto eh? Wewe unamwambia Hilda muone babako kama mtoto, unamaanisha nini? Labda
Mimi nimekwambia tu umegeuza nguo basi. Wala sio ajabu yani. Sasa wewe umefikiria vibaya basi nisamehe.
sio kufikiria vibaya. Wewe mwenyewe unajua nilikuwa bafuni, umenita, natoka bafuni tu, chakula tayari mme wangu. Sasa na mimi nikaona bora nije tujumuike sote eh? Sasa kugeuza kwao sio mbaya mke wangu, ila asante kwa chakula mke wangu eh?
Mamangu. Mume wangu.
Maida, hebu niache bwana, mimi nimechoka, nahitaji kupumzika bwana.
Sio hivyo, usinifanyie hivyo. Najua umechoka. Lakini naomba muda wako na mimi angalau.
Mama Ida, si nimekuambia nimechoka? Wewe mwenyewe unajua pilika pilika zangu kule sokoni. Kikili huku mara huku mara huku, hebu niache basi eh?
Usinifanyie hivyo. Naomba uamke. Japo dakika 5 tu, dakika 5 tu.
We mama, mbona king'ang'anizi hivyo?
Wewe si mume wangu.
Sawa, lakini si nimekwambia nimechoka, eh? Au unaona mimi nikilala hapa na faidi sana? Haya, lala mwenyewe sasa.
Mzee Pachana, kuna tatizo?
Mama, mimi nahisi kama baba atakuwa na matatizo.
Mzee Pachana, hem, nyanyuka twende.
Lakini mama, baba bado hayuko sawa.
Mwache nitaongea naye, tutamalizana tu wenyewe. Nyanyuka Mzee Pachana.
Mimi sina haja na hizo hela zako. Mimi ninachohitaji ni kuwa na wewe karibu. Nimechoka hii hali ya kulala kama bodaboda. Kwani wewe mzee ukoje?
Hivi Rei, nikuulize swali mpenzi wangu. Tokea mwanzo nimeshakwambia kwamba mimi nina mke na wewe ulishakubali. Tumekubaliana mimi na wewe. Na ndio maana nikachukua maamuzi ya kukupangia nyumba nzuri kama hii. Unakula, unavaa, unalala mahali pazuri na kulipia umeme, maji, nini unataka?
Sawa, kwamba ni upendo ni nini, nyumba sawa umenipangia, sijui maji umeniwekea. Unategemea kwamba kwenye hii nyumba nilale na nani? Ni hayo maji nitumie na nani? Nitafua nguo za nani? Za kwangu tu? Hapana, mimi yali nimechoka, nimechoka. Kifupi mimi nahitaji hata basi ujali, hata kwa siku moja tu uweze kulala na mimi jamani. Jitahidi basi kuthamini hisia zangu mwenzio. Ah.
Rei, naona sasa wewe unataka kuvunja ndoa yangu. Huko tunakokwendea naiona kabisa unataka kuhatarisha ndoa yangu.
Mambo
Poa, mzima.
mzima. Ulikuwa na mtu hapa eh?
Alikuja mdogo wangu ila umepishana naye kidogo tu hapa, ameenda dukani.
Sawa basi, mimi nilikuja kukusalimia tu. Wacha niende. Baadaye.
Aya, poa rafiki yangu, karibu.
Lei, hakikisha hii inakuwa siri baina yako na yangu. Hilda asijue chochote kinachoendelea. Umenielewa nilichokwambia? Kuwa makini.
Mbona kama ile kofia naifananisha? Ile kofia si ya baba ile? Au yatakuwa tu ni mawazo yangu nimefananisha?
Hilda, mambo vipi? Kila siku nakuwa ninapokabiliana na kile kinachoniogopesha. Sawa, najua kuwa unipendi, lakini hata salamu yangu inakukera.
Hivi unataka nikwambie nini? Nimeshakwambia sikupendi. Alafu naona una force kupaka rangi upepo eh? Eh?
Hilda.
Nilishakwambia mimi ni mchumba wa mtu, tena ni heshimu.
Hilda, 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 Hilda mama, Hilda, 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 Hilda mama, Hilda, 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 Hilda.
Za kazi.
Salama mke wangu. Za kushinda nanyi.
Nashukuru, sijui wewe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mradi nimerudi salama kwenye mihangaiko. Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Tupokee.
Mama Ida, mbona haraka mke wangu? Huu mzigo umeshafika. Hauendi kwingine, eh? Umefika we, wasiwasi wa nini? Vipi lakini? Ushapata chakula?
Ndio maana tuko hapa.
Au si? Basi vizuri, ni jambo jema. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimerudi salama. Japokuwa njiani huko foleni na nini, lakini alhamdulillah nimefika nyumbani salama. Ila sasa mke wangu, maana juzi nilikuwa nakuona ukihangaika hapa kutafuta mafuta kwa ajili ya kwenda kusuka hapo kwa jirani. Sasa leo kule kazini yamepita magari ya matangazo kule. Watu wasema, oh, mafuta mazuri kwa nywele. Si nikaona watu wanachangamka, wanawachukulia wengine wasichana wao na wanawachukulia wake zao. Mimi nikaona hata ngoja kwanza na mimi nimchukulie mke wangu nimpelekee mafuta haya naye bwana kwa ajili ya sio
Haya, asante, nashukuru.
ndio hivyo bwana, maana unapoona matangazo ya biashara kama hayo na watu wanayasifia, lazima na wewe umjali mkeo, au sio mke wangu? Mama Ida wa. Ila sasa kaona nikapita maeneo ya Karume pale nikakutana na perfume, nikaona ngoja nimchukulie binti yetu kidogo. Jimwae mwae.
Wow, asante sana baba, asante sana dadi.
Au sio? Basi bwana, ndio hivyo. Na huu mfuko, kwa sababu nyinyi vijana mnakwenda kwenye mambo yenu huko, sasa hivi hata mnaweza mkaekea hata vizawadi zawadi kwa mashoga nini.
Hivi mume wangu, mimi unanionaje au unanichukuliaje?
Kivipi sasa?
Yaani mimi wakuletewa mafuta ya nazi, mtoto wangu akaletewe perfume. Kweli?
Sasa Mama Hilda, eh? Kwa hiyo kosa hapo ni lipi? Mimi nimekuletea mafuta ya nazi kwa ajili ya, sijakwambia upake mwilini. Hayo mafuta wametangaza kwenye gari na waliotangaza ni wasomi, eh? Kwamba yanakuza nywele, ni mafuta mazuri ili uende ukasukie, eh? Au unajisikia starehe hii kwenda kwa msusi, nimekuja sina mafuta, wanakukandika mafuta ya mgando, mafuta mpaka nywele zinanuka mafuta ya nyonyo, ili iweje? Eh? Mtoto yule kumpelekea ile perfume, kesho na wewe naweza nikakuletea mke wangu. Mbona kila wakati unataka kuanzisha mizozo isiyokuwa na kina wala mwisho? Kwa nini?
Mizozo ni mizozo. Kwa hiyo hii ni mizozo eh? Kwa nini unanidharau tena mbele ya mtoto wangu? Haya makelele unayataka wewe. Wewe kila siku ukija unakuja na jipya. Si una matatizo gani? Hata wewe mwenyewe asa ningekuwa nimetoka huko afu nimerudi, narudi na kitu kama hichi ulichokifanya wewe. Wewe ungejisikiaje?
Yaani kumletea mtoto perfume kwako wewe imekuwa ni kikwazo. Eh? Kwa nini lakini mke wangu?
Ifike wakati sasa dharau ziishe. Umepitiliza tena mbele ya mtoto wangu. Nishachoka sasa. Sitaki makelele na wewe wala maugomvi na wewe. Si umeamua hivyo eh? Umeamua hivyo si ndio? Sasa endelea kunidharau kila siku mbele ya mtoto wangu, kunivua nguo. Nimechoka.
Nisikilize. Yaishe mama. Kesho nikirudi nitapita huko na wewe nitakuletea perfume yako. Mama Ida, vipi? Kulikoni mke wangu?
Kwani wewe hujui?
Sasa ningejua mke wangu ningeuliza.
Yaani wewe wakuniletea mimi mafuta ya nazi kweli? Eh? Mtoto wangu ukampelekee perfume. Mimi uniletee mafuta ya nazi. Ina maana umekosa zawadi zote. Mafuta ya nazi ndio mbona zawadi inanifaa mimi? Yaani ni kiasi gani umeonyesha kwamba wewe mimi umenidharau? Mafuta ya nazi kweli?
Sasa mke wangu, kwanza nikurekebishe kauli. Hiki kitendo cha kusema mtoto wako ina maana mimi anihusu, si ndio?
Sijasema hivyo.
Sasa kumbe umesemaje hapo? Na hili mimi sikulifanya kwa bahati mbaya mke wangu. Sikutaka mtoto ajisikie vibaya. Ndio maana nikamletea perfume na wewe nikakuletea mafuta ya nazi. Na haya mafuta sikuyaleta kwa bahati mbaya mke wangu. Juzi tu hapa nilikuona unahangaika hapa mafuta kwa ajili ya kwenda kusuka. Wewe unataka mafuta ya nazi mpaka ukamtuma Ida huyu kwenda kukuombea mafuta kwa jirani. Sasa leo kosa langu mimi nini? Nimekuletea mafuta ya nazi, kesho nitakuletea perfume mke wangu. Eh?
Sawa.
Kesho nayo ni siku.
Sawa, nimekuelewa. Lakini umekosa zawadi yoyote nzuri ya kuniletea mimi ila ni mafuta ya nazi. Eh? Yaani umetoka huko ulikotoka umeniletea mimi mafuta ya nazi. Ungeniletea sawa mafuta ya nazi kwa sababu nataka. Ndio umeshindwa hata kingine chochote kile cha kuniridhisha mimi kama mke wako. Kwa nini unanidharau hivyo? Kwa hiyo unaona mimi nikipita babani natakiwa ninukie mafuta ya nazi. Hata nikikaa humu ndani ninukie mafuta ya nazi, lakini sio perfume. Ah, kwa kweli umenikera, umeniuzi sana. Sijapenda.
Sasa Mama Ida mke wangu, sasa hiki ndio kikufanye kweli ukasirike? Eh? Haya mimi sikuyaleta kwa bahati mbaya mke wangu, naomba unielewe. Eh? Mtoto leo nimempelekea perfume. Kesho nayo ni siku.
Na wewe nitakuletea mama watoto. Eh? Au sio mke wangu? Yaani unajua mke wangu, nikwambie kitu. Zamani kulikuwa na bendi moja inatokea Tabora inaitwa Unyanyembe Jazz hiyo. Waliporomosha kibao iko mke wangu. Hebu ngoja kwanza nikupe angalau mstari huu mmoja tu usikilize. Yeah, walikuwa wanaimba hiyo. Najuta ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, malingo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa.
Hebu niache bwana huko.
Bwana wewe sema hivyo.
Yaani wewe.
Unakasirika kasirika nini mke wangu bwana? Eh? Sio hiyo tu mke wangu, ziko nyingi. Eh? Ziko nyingi. Kuna nyimbo inaitwa Dada Remi.
Ah, umeanza, sitaki, naenda kuoga mimi.
Eh? Unaenda kuoga. Sio hivyo bwana.
Ngoja nikaoge.
Ah. Wallahi lazima mtoto mwanamke. Ah. Yala. Ah. Ah. Wacha we. Wallahi lazima nitake nini mzee Pachana mimi. Ah. Toto la kitanga hilo. Taratibu. Ah, nilichelewa wapi mie? Ah. Hilda, umefuata nini hapa?
Baba, nimemisi mshumaa wako.
Lakini si unajua hiki chumba cha mamako?
Hata kama mimi sitaki kujua kwamba ni chumbani kwa mama yangu ama la, lakini mimi nachotaka uniwashe. Nimemisi mshumaa wako baba.
Hiyo hatari hiyo. Hilda mpenzi wangu, nielewe. Nenda kanisubiri chumbani kwako na kuja huko huko.
Nimekwambia nataka uniwashe, lazima uniwashe leo.
Ida, acha ukinganizi, tutakutwa huku.
Bwana. Mimi nataka uniwashe bana. Hebu sitaki.
Ida.
Sitaki. Mimi siondoki, siondoki. Siondoki, sitoki hapa, sitoki.
Wewe. Ida, nisikilize, nisikilize mpenzi wangu, nisikilize.
Nakuja, nishike bana, nishike bwana.
Ida, acha ukinganizi, tutakutwa huku.
Hapana. Hapana, siendi.
Mama yako kaenda kuoga. Yuko chooni anaoga, umeelewa? Sasa wewe tangulia chumbani kwako, mimi nakuja. Akitoka tu hapa. Ne, tangulia chumbani kwako nakuja.
Hapana, nataka uniwashe. Leo lazima uniwashe. Njoo.